Nilikuwa sijakutana na huyu diwani. Diwani msomi, alafu hatujawahi hata siku moja.
Mbona tumekutana nawe?
Tumeona mimi nimewahi kuona mara moja tu kwenye kikao cha wale jamaa zako kwa halmashauri.
Wapi? Ah, wapi hata kwenye shamba Karangabe tumekutana.
Mara moja. Sasa yani hatujawahi kukaa na kuzungumza.
Eh. Kwema lakini.
Sasa yeye safi sasa. Mambo yanaje?
Eh.
Mbona umechoka sana kazi?
Ah, tunashukuru.
Aise, kwa kweli nimechoka hata kutembea ni shida.
Tukalia sasa maana yake ofisi imefungwa hivi.
Mm.
Yaani pale kama mngenijana mtanipitiliza pale bila kula.
Mm.
Ila hoi yani.
Eh?
Mngenipitiliza pale bila kula. Ah, kimungu leo mngenikokota hivi.
Eh, kwema.
Ase sasa tuzungumze kwa kifupi nani Dasi.
Mm. Eh.
Dasi mimi alinipa feedback ya mazungumzo yenu. Mlipokuwa mmezungumza na nini.
Eh.
Lakini mimi nikataka tuzungumze wawili sasa, lakini sasa bahati nzuri na wao wamekuwepo, hamna mbaya.
Eh. Eh. Eh.
Si tulikuwa nakutegemea.
Eh.
Mimi sijui mlizungumza nini sana, lakini mimi nilikuwa na option mbili au tatu. Option ya kwanza, wewe ni msomi.
Eh.
Sasa hivi ndio muda ajira zinatoka.
Mm.
Tungefanya mpango ukaingia kwenye system kama ambavyo tunafanya kwa Bryson na Josephine.
Eh. Mm.
Wale kwa sababu ajira zao muda wote wanaweza kaingia kazini. Yule Emmanuel naye kazi yake ndio imetangazwa.
Eh.
Tunataka aingie kule Arusha DC kwa kipindi hicho ambacho watakuwa kwa kipindi hicho ambacho wanasubiri ajira za serikali wanajitolea kule.
Eh. Mm. Mm.
Sasa kwa kesi kama ya kwako
Ndio, ndio.
wewe, mimi nilikwambia unamaliza chuo mwezi wa 6, sijui umemaliza, sijui umeshamaliza.
Ya, nishamaliza.
Sasa tungepambana huu mwezi wa 9 ukaingia kwenye ajira if you are willing, lakini na aina gani ya ajira yenyewe pia tunaweza tukakubaliana.
Eh. Mm.
Ukibadilika unarudi CCM, obvious utashinda asubuhi tu, kwa sababu bado watu wanakukubali na chama hakiwezi kukataa.
Mm. Mm.
Unarudi ili kuongeza nguvu ya chama na kwa usomi wako.
Mm.
Lakini hii option wewe sasa, option ipi ambayo unaweza kuamua?
Wasiwasi wangu maana unajua once unaambiwa kwamba ni ajira ile ni kitu kama iko fumbo, sababu si bado maana pia wenye mamlaka ni wengine zaidi, japokuwa najua pia na nyinyi mna mamlaka sababu si wawakilishi, lakini kwa watu ambao mimi naona ni tempo, ni kama tempo, maana ima naona ni kama tempo. Na nani huyu Brai nilikuwa nikifanya naye mazungumzo mapema mwanzoni, lakini bado tena nani nikaa na doubt kutokana na ile sijaona kama vile kwanza hayupo kwenye hiyo ajira, na pia mambo yake nikaona kama vile
Ile muda uongezea.
Brai kutokuwepo kwenye ajira
eh,
Kesi yake Brian ni tofauti kidogo.
hiyo ni matakwa yake.
eh,
Yeah, kesi ya Brian ni tofauti kidogo.
Ya Brai matakwa yeye mwenyewe.
yeah,
Ngoja nikwambie, kwa sababu mimi nimefunga safari kwa issue ya Brian.
eh,
Kwanza unajua nini Wizara ya Maliasili hata ajira walikuwa hawajatangaza wala walikuwa hawahitaji watu.
eh, hawajatangaza. Eh, eh, ndio,
Lakini wakasema mwezi wa 9 watamchukua tarehe 1 ambayo ni leo. Wakasema watakuwa na nafasi tatu za nini za professional kama hiyo ya Brian.
ndio, ndio, eh,
Kwa hiyo wakasema mwezi wa 9 watamchukua. Lakini kutofanya kazi kule yeye ni mwenyewe. Yeye mwenyewe ndo aliamua.
Hiyo Brai
mm,
Brian mwenyewe ndo aliamua.
amejitakia mwenyewe bwana, wala tusisaidiwe.
Lakini pamoja na hayo, kuhusu ajira sisi tunaweza tukawa tufanye maamuzi, lakini tuna influence.
ah, mm,
Kwa mfano sasa hivi imepelea nani? Imepelea CV ya Brai peke yake, ndio maana tulikuwa tujapeleka. Mzee Kinana mwenyewe amekuja kuchukua majina hapa.
mm,
Kwa hiyo naye kwa nafasi yake anakwenda kufanya anayojua yeye, wakati na sisi tunahangaika tunayajua sisi. Sasa kwa mfano walinieleza mimi issue zako za kule.
eh, eh,
Zipo zinazohitaji muda, zipo ambazo tunaweza tukazifanya hata kuanzia wiki ijayo.
eh,
Kwa mfano wiki ijayo na ziara nataka nizungukie Mbuguni na nini na nini, lakini yako yanayohitaji muda ambao lazima tukae tufanye mipango tuweze kuyamaliza.
eh, eh,
Lakini kwa sasa hivi, kwa sababu sisi rais anakuja baada ya wiki tatu mbili, hata wakati tunaongea naye tutaka tumwambie kwamba kuna vijana hivi na hivi na hivi wamehama kwa sababu yako, tunaomba uwasaidie kuondoka nao.
eh, mm, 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 mm,
Ina make sense. Yuko hapa tarehe 23 mwezi huu.
ni kweli. Aha, aha,
Kwa sisi kwa sababu tuna panalala hapa usiku, tunataka tumwambie, kwa sababu kwenye ratiba pia tunazungumza naye.
mm, mm,
Anazungumza na wakurugenzi wote wawili, Dasi, DSO.
mm,
Kwa hiyo usiku nataka tumwambie bana, hebu ondoka nao watu ili hata wengine wapate moyo wa kuendelea kutoka, kwa sababu hawa wametoka kwa ajili yako, inaweza ikaleta chachu zaidi.
mm. Mmoja mimi sikuwepo huku muda, nakuwepo narudi, lakini wale nilitegemea wawe kama pilot ambao itanijengea mimi trust. Ndio unaona hapo nilikuwa kidogo navutika.
Sikiliza ndugu yangu, unaposema wale unamaanisha nani kwa mfano?
Eh, eh. Kwa mfano kama Brian,
Ni Brai, sasa na Brai.
Brai, sikiliza, nafasi amepatiwa pale na barua ameambiwa aende achukue. Je, atajichukuliza wakati mtu mwingine anachochukua?
naomba nizime kidogo, tasumbua, naomba nizime.
Vitu vingine anavyosema DC hapa vinafanyika.
Sorry.
Brian anajizungusha hivi.
Mm.
Utambeba mtu anasema harusi, harusi, harusi.
Yeye alikuwa anasema harusi kwanza iishe.
Aha.
Utambeba.
Ah, yaani ngoja nikwambie katika hali ya kawaida kama binadamu anakuwa na doubt.
Mm.
Kwa mfano Blai ana doubt hata ajira yake na nini.
Na doubt. Eh.
Mimi hivi, sisi tuko hapa.
Kwanza ajiamini elimu yake.
Mm.
Sisi tuko hapa. Ndio maana tunahangaika na mambo ya Josephine na ajira zake za TRA na tunahangaika.
Eh. Eh.
Sisi wenyewe ndio tunafanya.
Haya, Ima amejishikiza pale.
Basi. Mm. Mm.
Wametangaza nafasi iko pale sasa hivi.
Hata sasa hivi
Sasa hivi iko nafasi.
Sawa.
tumetoka kuongea na mkurugenzi tunamwambia huyu ndio lazima ajiriwe.
Eh.
Na tumeshakubaliana.
Lazima.
Sawa.
Aha.
Hii ajira ima yenyewe yani imeshaisha.
Sawa. Arusha DC wameshatangaza kazi pale.
Niko open. Mm.
Iko hapo. Mimi hapa juma ngapi afisa utumishi anaondoka hapa Chitete kwenda Dar es Salaam kwenda kufuatilia na sisi vibali vya kwetu hapa. Sawa.
Basi na mimi nike.
Na mimi ngoja nikwambie mimi unasikia mkurugenzi?
Sasa unaenda Brian, mimi huwezi kumbeba wala sisi kumbembeleza sasa hivi tena.
Unasikia mkurugenzi? Kwa mfano mimi huyo tukikubaliana, mheshimiwa hapa tukikubaliana kwamba bana mimi naondoka.
Mm.
Mimi nitakachokifanya mimi mwenyewe
Mm. Ndio ndio.
kwa kipindi ambacho utakuwa hujapata ajira, mimi nitakuwa nakulipa mshahara.
Mm.
Yaani nitakupa hela yako wewe mwenyewe utajua unafanyaje ili sasa wakati huo wewe wakati tunakuhangaikia uingie kwenye system hiyo inayobaki inatunza familia yako.
Ndio ndio. Aha. Ah. Aha. Aha. Kwa hiyo ndio hilo hapo pia nilikuwa naliangalia maana mtu ase kuondoka na maana kuna vitu ambavyo vidogo kwa maslahi ambayo utakuwa umeacha.
Yeah, of course hata familia ngoja nikwambie kwa mfano hapa ngoja mimi nikwambie kitu.
Maana hata mimi nimejiscuss na muda mrefu sana na wife. Mm.
Kwa mfano sasa hivi ukisema bana mimi naachana na hii habari.
Yeah.
Mimi hata sasa hivi ukisema nikakuchukulia hela kwenye nini, nitakuchukulia na kukwambia bana hii miezi miwili au mitatu utakuwa na familia itakaa hivi, lakini wakati huo sasa sisi ni mzigo wetu sisi kukufanya uingie kwenye system ili baada ya miezi miwili mitatu flow yako ianze kuflow mwenyewe pale.
Mm. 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 Aha.
Mimi tukikubaliana sasa hivi sina matatizo.
Kwa sio vizuri.
Sikiliza, mzee wa Leguruki ameondoka hapa siku hiyo hiyo, nimeondoka naye hapa.
Mimi saa 2, saa 1 na nusu nitakuwa
Ah.
Muulize huyu hapa.
Eh.
Siku hiyo hiyo ameandika barua hapa, nimeondoka naye hapa siku hiyo hiyo.
Eh.
Akaenda kunionyesha shimo la choo shuleni, sijui limekuwaje.
haya poa.
Aha.
Pale pale nikarudi tena, nilienda na mhandisi.
Piga story.
Mm.
Siku hiyo hiyo akaondoka mhandisi kwenda kuchukua pale nini na nini na kuleta gharama.
Kaje.
Nimetoka kule kesho yake nikaja kuidhinisha fedha hapa.
Eh.
Nikaenda uliza hilo shimo la choo lipo halipo? Akanionyesha zahanati kule bati sijui zimekwaje. Zahanati haina choo. Muulize kuna nini kule ambacho kipo.
Aha.
Akaniambia sijui na vitu gani nini na nini na nini hapo. Umeviona sijui nini na nini.
Basi tufanye hivi.
Mkuu wa mkoa amekuja hapa akatoa bati. Muulize, aliitwa hapa yeye mwenyewe akaja kupokea bati.
Tufanye hivi. Sasa bwana tufix kama itawezekana, mimi at any time naweza pia nikaja kama tukiweka vizuri, lakini sema hiyo uliosema 2 milioni kimsingi ni siwezi nikaita ni peanut,
Bwana Mahesabu, hebu sema tuongeze tafute ngapi?
lakini sema cha msingi ndio maana nikasema hivi.
Mimi maana mimi I'm taking from my account.
Wako sasa hiyo ni granted kwa sababu hapo ni kwamba unajisacrifice.
Wait,
Maana by the way pia huwezi jua reaction baada ya hapo. Maana mimi najua kwamba naenda kuanza maisha.
No, yani huyu itakuwa settled. Wala usio na wasiwasi.
Yeah.
Wewe utakuja.
Sasa hebu liangalie na utatumia hekima yako.
Hebu niambie. Wewe niambie kabisa tumalize hapa hapa tukiwa wote.
Au utatumia hekima yako sababu
Kwa sababu baada ya hapa yanaishia hapa hapa. Wewe hebu sema mheshimiwa, wewe sema tusaidiane, hebu niambie niongeze ngapi?
eh. Mama unajua kama hiyo nani hiyo 2 milioni kweli ni nani? Hata ukiangalia mwenyewe si unajua hata mpaka unaogopa cha kusema. Umeona?
Mkurugenzi, hebu sema na wewe unasemaje?
Eh.
Sasa unajua kwanza mimi nashangaa kwa sababu hamna hata diwani aliyetoka hapa aliyepata zaidi ya hiyo.
Na juzi
Kwanza ziada
Hawezi jua
nani tumepewa milioni.
hakuna.
bana. Huwezi jua.
No, kuna mmoja yani
Brian jamaa wangu sana na sasa ndo hata yeye amenificha kabisa.
no, wala hajachukua hela.
Hakutaka yani hakutaka
Hapo
Wala
kabisa kuni
wala complication
hajachukua hela.
na that hakutaka hata
Huwezi amini.
Siku ile
kuniambia kitu yoyote.
Alafu ngoja nikwambie,
Yeah.
nilikwambia wala hakuna mtu aliyekuwa na complication kama wewe.
kwa watu wenye akili kama wewe, huwezi kukaa kwenye iko chama.
Mm. Waleta hizo barua lakini sasa nikamwambia pia wasinani tu. Maana waleta na muktasari wote na nini. Waleta siku nyingi na kipindi ile nikakwambia ukaniambia uta nani.
Muhtasari wa nini? Wala huo muhtasari huo nitauchukua huko huko kijijini huko huko watakapokuwepo huko.
Eh.
Huo hata siuhitaji huko. Eneo ni la kwao.
Aha.
Mimi kwanza hiyo haina shida hiyo. Mimi ninachotaka ni kesho tu
Hiyo wala haina tatizo.
Mm.
kumwambia tu mimi afisa wangu njoo twende kesho.
Wewe sasa wewe unazidi kutuchelewesha.
Sasa mimi ndio maana wewe sasa sema lini kama huyu atamaliza hilo lini sasa tuna nini?
Alafu tarehe 23 uwe alama. No, mimi kwa mfano, hebu wewe kesho malize hiyo habari, sawa?
Maana mimi kwa wife naweza nikaja nikamaliza.
Kesho tuna wabunge. Malize hiyo habari, greda liende kule. Alafu wewe jioni njoo tumalize.
Eh, hiyo hiyo kesho.
Tunapoteza tusipoteze muda.
Kesho huyu anaenda kuni kesho, sikiliza.
Ah, kwanza wamalize hiyo, wamalize wakiji, maana sisi kwa hii ya kuja kuna nini?
Kumaliza kitu gani? Kwani pale kuna kitu gani?
Nyewe mkimaliza hiyo wakawa wame satisfy, maana unajua hata mtu akijua kama kitu fulani kimefanyika, hata kijijini wakajua pale, hata ukija hivi wakisikia bwana alishaondoka, naambia bwana nimemaliza kazi yenu. Si ndio ile maana ule kijiji ndio kijiji ambacho kina kelele sana.
Wewe unaweza ukaandika barua.
Eh,
Alafu
Leo ni sikukuu.
barua mimi sinaweza kuandika barua mimi mwenyewe.
haitangazwi. Sio ngombe, alafu haitangazwi
Leo chuma ana sikukuu.
Kwani mpaka naandika.
mpaka vile utakavyosema wewe. Hakuna mtu atakayetangaza barua yako.
Leo chuma ana sikukuu. Wewe unajua Yanga Bobo aliandika lini?
Eh.
Imekaa wiki hizi mbili tunayo barua mpaka alivyosema yeye. Halo Mheshimiwa Kitwanga.
Aha.
Tena iliandikwa ikafungiwa na huyo.
Niambie.
Mm.
Kaiacha hapo, tukaendelea na shughuli zingine.
Sasa kama ni hivyo mimi nikiandike nije nayo kesho, kama hiyo nani ataongeza kidogo hapo mimi ni Nije kesho nani maana sasa hiyo
Ya uchaguzi. Nashinda sasa hivi. Nani Kenya?
Wewe naye acha kuleta
ni finance.
Mpaka
kesheshe
Ah,
wabadilishe
bwana.
wewe wakati
mfumo. Mimi niwaambie,
Kwanza wewe unasikia wewe?
umeshajua vingi vingi.
unajua wanachokosea.
Kwanza wewe sikiliza kwanza, mimi unaona ukiandika tu hivi hapo.
Hebu ngoja nifike sehemu nzuri tuongee vizuri.
Eh.
Unasikia? Na kesho tu hiyo mimi kwanza nakuja nakwambia wewe umetoka kule sasa hivi
Eh.
Mheshimiwa, wewe ndio unanichelewesha.
unazunguka pamoja na hayo.
Yaani mimi
Mm.
Unasikia? Wewe kesho hiyo mimi unakuja hapa na kuonyesha na shule hiyo hapo, ingia uanze kufundisha. Mshahara hapo mimi
ngoja nikwambie.
Ah, mimi hiyo sina
nimeshauri.
Kwa
nani sana.
Kwa
mfano hata
Eh.
muda.
ukisema kwa time, hata kwa mfano kwa hiyo miezi miwili ambayo bado unatafuta uingie kwenye system ya serikali.
Yeah.
Mm.
Kwa profession yako wewe sehemu ni nyingi mno
Ah, mimi kwa hilo la ajira kwa science si mimi kufuata hata hiyo science maana mwenyewe kuna shule nyingi tusababisha, lakini ndio nilikuwa sitaki kujiangalia sana.
zinakuhitaji.
Nilikuwa naangalia ni hiyo kisu alafu pamoja na hayo mambo.
Ehe. Ehe. Jamaa mjanja. Mambo ya wanaume yanaishaga mapema, tunaachana salama. Umeelewa? Mimi nilikuwa namshauri tu mheshimiwa diwani, haya mengine yanaweza yakafanyika wewe hata kama wewe kaandika barua hata sasa hivi.
Eh. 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 Eh, mimi barua nataka nikaletea kesho.
Umeelewa?
Maana sasa hivi na sasa hivi nilikwambia kwamba kuna mahali nilikuwa naenda faster.
Ma stationery yako hapa. Kule nani
Eh, kwa hiyo ina maana hiyo barua mimi naweza nikaja kesho uniambie ni saa ngapi tukutane.
itype kabisa, unaweka sahihi.
Eh, mimi na type tu. Eh, haitakuwa na shida.
Wewe sasa muda wako mimi hata saa 1, hata saa 12.
Eh, lakini sasa hiyo nani nenda kafikiria hapo nani hiyo kisu ili tuweze
Basi mimi nitakuongezea kidogo, nitajua cha kufanyia, lakini maliza basi.
eh.
Hata ukiniambia tumalize usiku huu mimi sina tatizo.
Ah, haina shida. Wale mimi si kwa nini ningekuja hapa?
Ah, kabisa. Uko serious, nimeona uko serious.
Sasa
Sasa mwambie hivi.
Alafu unasikia sisi tarehe 23, unajua sisi kwa mfano tarehe 23.
eh. Eh.
Sio mbali, ni hapa.
Huyu jamaa anapokuja hapa, sisi tunajua mambo mengi atatusaidia wala tutahangaika na nyie tena.
Eh.
Yes. Wewe utakuja kuona.
Aha. Okay.
Yaani sisi, yaani nyinyi tunawasubmit tarehe 23. Sisi tukishamkabidhi yeye wala sisi hatuna kazi tena.
Basi.
Sasa jamaa akishawachukua sina shida gani tena?
Basi ila natua nyumbani.
Fanya sasa kama wasomi, unasikia?
Eh.
Wewe mstation mtu kule au mpe namba yangu.
Eh. Eh.
Sawa?
Eh.
Yeye anipigie. Mimi kesho asubuhi na mtu wangu wa ardhi.
Eh. Eh.
Sawa?
Eh.
Nitakuwa nimeshazuka huko.
Aha.
Sawa? Nitaenda nitaonyeshwa.
Eh.
Nitambeba mtu wangu wa ardhi, nitamwambia aondoke hapa na nini?
Ili jioni niweze kunani.
Lakini pia uambie kabisa wewe unawakuta pale. Nimetumwa na diwani wenu. Waambie kabisa kwa sababu si ndio mipango yenyewe.
Aha.
Kwanza si kwa huyu si hata mtendaji si
Eh.
I say, wewe unanichelewesha
atasema tu.
Eh, mtendaji wa kata.
bwana.
Basi kwa hiyo kesho sasa saa ngapi nikupigie?
Wewe unanichelewesha. Mimi hata saa 1 asubuhi
Tutamrudisha pale endelee.
Kesho mimi nakutaka jioni nije huko. Kesho Jumamosi.
jioni. Basi sawa. Wewe njoo uje sana barua kabisa tumalize.
Eh, hiyo barua mimi naenda kutaka mwenyewe, sina nani pale.
Sawa. Basi mimi nakuandalia mzigo wako.
Haitakuwa na shida.